Na aliyoyabeba. Kwa hiyo mtu huyu uharibifu na mashaka umo njiani mwake, kwa maana anatembea katika njia hizo za uharibifu na mashaka. Anasema mstari wa 17, wala njia ya amani hawakuijua, haijui njia ya amani. Sasa moyo huo ambao tunaozungumzia unabeba mashaka, haujui amani. Utahubiri habari njema, utafundisha habari njema, moyo huo unakuwa kama vile unakushangaa vile wewe unaeleza vitu vinawezekana kweli hivi, kama jinsi ambavyo kanisa leo linavyoweza kushangaa watu wakisikia kwamba unaweza kuishi bila dhambi. Sisi tuliookoka twashangaa neno hili. Sio kwamba tunashangaa, ni kwa sababu ya mioyo yetu mahali ilipo, iko mahali kwengine, kwa sababu uharibifu na mashaka uko kwenye njia zetu, uko hapo njiani, ndio katika njia hizo tunazopita. Wala njia ya amani haituijui, haiko ndani yetu. Njia ya amani haiko ndani yetu. Kumcha Mungu hakupo machoni pao, kwa sababu moyo bila kumcha Mungu, bila moyo hakuna kumcha Mungu. Mahali moyo, si Biblia inasema hazina ya mtu iliko ndiko moyo wake uliko. Kwa hiyo kule mahali ambapo nakimbizana nako ndiko moyo wangu uliko huko. Kwa hiyo moyo wa mtu huyu hauwezi kumcha Mungu, hauwezi kukaa ukatulia mahali ambapo Mungu anataka. Kwa hiyo hata kule uweponi unakuta mtu hawezi, anaweza akaja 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 akaja, unaona kama vile ndio anataka kuingia, alafu anaweza pangala kisha kurupuka huyo akarudi tena, kwa sababu moyo usipokuwa na utulivu, mashaka yanakuwa yamewekwa. Kwa hiyo ni silaha ambayo shetani anaitumia kuweka mashaka ndani ya watu, na watu waliookoka 90% na wanatembea na mashaka ndani ya mioyo yao. Yafundishwe kuhusu vijana, sijui na kitu gani, mambo sijui ya kuchumba, sijui mambo ya kujamiana, sijui makorokoro gani. Kwa sababu gani? Ndio yaliyojaa kule, na haya yamejaa kwa sababu mioyo ya hawa watu ina mashaka, ina mashaka juu ya maisha yao ya baadaye. Kwa hiyo wanajaribu namna gani wafanye ili kuepukana na kile ambacho shetani ameshawaingizia kikaweka mashaka kwao. Lakini hizo ni hewa, kwa sababu maisha yangu mimi yako mikononi mwake Bwana, kesho yangu anaijua Mungu. Sasa unakuta ndio wasichana wanajiingiza, nimetoa mifano mingi, wengine wanaenda kubeba mimba, wanaingia kwenye zinaa. Mvulana tu akishamwambia kwamba anamtaka, atajipeleka huyo msichana mpaka nyumbani kwake kujifanya na kumsaidia, kumsalimia ili alale naye tu, afikiri kwamba ndio atamkamata. Hata watu wa ndoa zao hawashikiki ndani ya kanisa. Lakini ni nini? Silaha ya mashaka. Shetani ameweka mashaka ndani ya watu. Watu wanaanza kutafakari habari ya kule mbele wasioijua, alafu hawamtafakari Mungu aliyebeba mbele yao. Yaani kesho yangu mimi iko mikononi mwake, nashindwa kumtafakari yeye aliyeibeba kesho yangu, na itafakari kesho yangu nikiwa peke yangu. Ndio maana inaingia kwenye mashaka. Kwa hiyo shetani anabeba hiyo silaha na kuniharibu naye. Kwa hiyo najikuta naingia, kimechukuliwa fingerprints pale. Zamani ilikuwa ni kugongewa tu, lakini sasa hivi ni fingerprints unachukuliwa. Kwa hiyo wewe uko ushaingizwa kwenye system. Sasa kama ushaingizwa kwenye system alafu bado umejichanganya kwenye system, ni rahisi kukamatwa. Sasa kwa huu utukufu ambaye tunaozungumzia wa Yesu ambaye anaokwenda kuuachilia sio utukufu wa kuota ndoto na maono, ni ule utukufu ambao unataka kwenda mahali hauwezi kusafiri, maana wakati umekukatalia. Wewe ni mwana wa Mungu na umekataa kujiungamanisha, kwa hiyo huwezi kusafiri. Itabidi ndege iliyombeba Filipo alipokutana na yule towashi ndio ikubebe wewe, na itakubebaje ukiwa nje ya utukufu? Hapo ndio kanisa linatakiwa lifungue ufahamu wake, tuondoke kwenye dini, tuingie kwenye wokovu uliobeba utukufu wa Mungu anaokwenda kuuachilia. Hivyo ni vitu ambavyo vilifanyika wakati ambapo injili ilikuwa inazuilika, lakini Mungu akatengeneza mazingira yake na akafanya injili ikawafikia wale walikuwa wanatakiwa kufikiwa. Na ndio hivyo anafanya na sasa, atafanya na sasa. Ndio maana nasema kwamba utukufu anaokwenda kuuachilia ni utukufu mkubwa na ni maradufu, kwamba itabidi usafiri, lazima usafiri uende unakotakiwa kwenda. Lakini unasafirije sasa na wewe umezuiliwa? Wakati huo huwezi kula, huwezi kununua chakula. Ni kipindi ambacho Mungu atajidhihirisha katika utukufu wa uhalisia wa kimiujiza. Ni kipindi ambacho utatembea njiani na kusema karoti na kutaka, njoo nataka kukula, na karoti ichipuke pasipokuwa na mzizi wala mbegu.
Kwa sababu mbegu yake itakuwa imeunganishwa na mbinguni. Lakini utawezaje kufikia hatua hiyo usipokaa uweponi mwake? Na utawezaje kukaa uweponi mwake usipokaa katika utukufu wake? Kwa hiyo kanisa, tuondoke kwenye bla bla. Mashaka shetani ametumia ili kuzuia watu wasifike hapo. Tubaki na wokovu wa maneno, wa maneno tu. Lakini kipindi hicho kinachokuja, kinakuja ambacho ni neno litakalokaa ndani ya mtu. Tumefundishwa asubuhi, neno ndio litabeba uhai wake na uhalisia wake katika utendaji. Nitatamka na itakuwa, nataka nguo na itakuja, nataka hiki na itakuja. Maana huo ndio wakati ambapo kama Eliya alivyolishwa na kunguru. Tusisome kwenye Biblia tukafikiri kwamba sio ni kitu gani ndio yanakwenda kutokea. Kama Eliya alivyolishwa na kunguru ambaye ni mlafi, akabeba mkate, akabeba na nyama, vyakula vyake vipenzi, lakini akabebeshwa, akaambiwa peleka. Mungu atatiisha na atawabebesha vile ambavyo vinavyostahili kunifikia na vitanifikia. Kanisa ndio litakwenda kutunzwa kwa namna hiyo katikati ya uharibifu ambao shetani ameshauandaa. Sasa ondoka kwenye mashaka, maana mashaka ndio silaha anayoitumia shetani na kushikilia kanisa na kulifanya kanisa likabaki nyuma, likashindwa kufika mahali hata tuweze kufikia katika ile nafasi ambayo tuliokusudiwa tuweze kukaa pale. Pale anasema kwamba uharibifu na mashaka uko wapi? Njiani mwao, wala njia ya amani hawakuijua. Kumcha Mungu hakupo. Huwezi kumcha Mungu ukiwa na mashaka. Hapana. Anasema katika Waibrania sura ya 10 mstari 38, aliniponya na akanikomboa katika hilo kipindi hicho, na nishashuhudia sana. Mimi nikaona kwamba haiwezekani, kumbe Mungu ananitengenezea mazingira niishi katika imani hiyo, niondoke na mashaka. Nilikuwa na mashaka, tumaini langu lilikuwa kwenye vitu, nafanya biashara, nina pesa, nafanya nini, naona kama napata misukosuko, naona hapana, nahangaika huku na huku na huku. Mungu anataka niishi kwa imani. Natafuta wachungaji kama unavyoweza kutafuta wewe, kila mtu ukimwona, ukishamwona mtu amesimama madhabahuni akafundisha watu akaanguka mapepo, unamtafuta, naomba namba ya simu, ili ukiwa na shida ukamkimbilie. Utakwama. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakwama siku hiyo. Simama na Yesu, hakuna mtu anaweza kukusaidia. Sio kuna mtu anaelewa nasema nini? Ndio maana nikasema kwamba katika wokovu mtu anakaa miezi 6, anakaa mwaka mzima ndani ya kanisa, bado anatafuta namba za simu za wachungaji wakamsaidie mlemavu huyo. Mashaka yamejaa ndani ya mtu huyo. Ondoa mashaka ndani yako, hiyo ni silaha ya shetani anayoitumia, na atakugandamiza naye, atakuangamiza naye. Lakini natakiwa nikae, mashaka yakiondoka, ndipo sasa nitaweza kumwamini Mungu, nitaweza kuishi na kufika katika ile hatua ambayo inayotakiwa Bwana aliyonikusudia niweze kuwa. Nitaweza kumwamini Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaweza kumcha Mungu. Na sasa mbona saa imeenda sasa isha na sijafika mahali. Wacha niseme tu hata haya mawili basi, alafu tutaomba. Na sitaki kukimbiza haya, lakini neema Mungu itatosha. Ngoja tu nione tutafika wapi. Mashaka tumeona ya kwanza, eh? Kwa hiyo mtu yeyote ambaye ndani yake ametegemea mtu ni mtu ambaye anaendeshwa na shetani na hawezi kuingia katika uwepo wake Mungu. Wale wanaoingia katika uwepo wake Mungu ni wale ambayo wameonekana kukua kwao na kuendelea kwao. Tangu wanapoanza wokovu wao wanaonekana wakipanda, wanaelekea wapi? Uweponi mwake. Lakini mtu ambaye ana mashaka, safari yake ilishasimama. Cha pili anachotumia shetani ni tamaa. Tamaa ya anasa. Tamaa ya anasa. Tamaa ya anasa, utaandika Yakobo. Yakobo sura ya 5. Hivi vitu tena uviweke vizuri sana, kama hicho nilichosema. Iweke vizuri sana, maana itakapokuja utakumbuka haya maneno, ili uweze kukaa vizuri sana kwenye wokovu wako. Mimi sasa hii ndio maana nasema kwamba mimi namshangaa mtu anayetaka kubembelezwa kwenye wokovu. Si niliwaambia nikasema Yesu alishamalizika kutubembeleza. Alitubembeleza pale msalabani. Sasa hivi ni wakati wetu wa kulipa gharama ya kuweza kuishi wokovu. Mtu anayetaka kuendelea kubembelezwa ndo akae kwenye wokovu, hafai kwenye ufalme. Ni mtu anayekwenda kulima na kuangalia nyuma, hafai kwenye ufalme. Maana unaangalia nyuma unatafuta kwamba na si wanifanyie hivi basi, na si waseme hivi sana. Hakuna mtu atakubembeleza. Yesu alimaliza. Ana neno lake ambalo ndio yeye.
La kunifanya mimi niweze kuishi katika hayo niliyokusudiwa ili niweze kufika mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kubembeleza, nitakubembeleza kwa maneno yangu, lakini nitakutoa mahali kwa neno lake. Mtu anayetaka kubembelezwa atapewa maneno yatokayo kwa mtu ili amshikilie yule mtu. Lakini ili utoke mahali ufike mahali, utapewa neno ndio litakutoa mahali ulikokwama, uruke, uvuke, uende mahali kwengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neno linapofundishwa uwe makini katika kulishika, ndio litakutoa mahali. Unakuta kwenye makanisa, sasa sijasema jamani tukimaliza kufundisha tusiende kuonana na mtumishi. Unakuta watu wamezoea, unakwenda unaofundisha, utafundisha, Roho Mungu atasema. Ukimaliza foleni ya watu wanakuja waombewe. Na mlishaomba pale, mlishaombewa. Hiyo ni shida tayari ipo kwa watu hao. Lakini neema ya Mungu iweze kutosha katika kuyasikiliza. Moyo ama roho ya ujasiri iumbike ndani yetu katika kutaka kwetu sisi. Haya ninayasema ili mioyo yetu itengenezewe utayari wa kutaka, ndiposa niweze kufikia. Kwa sababu mpaka sasa watu wamekaa kwenye wokovu, mioyo yao imelala hapo ama inazurura huko, eti Yesu bado aende akaitoe kule akairudishe. Yesu aliitoa kule kuzimu aliposema imekwisha. Wewe umepeleka moyo wako kule msituni, sasa neno ndio liko kwa ajili ya kukutoa pale. Kwa hiyo sasa ni wewe kutaka kwako ndio utoe huo moyo pale urudishe huko. Kwa kufanya nini? Kwa kufanya maamuzi. Na kama utashi wangu umekufa, nakosa uwezo wa kufanya maamuzi kwa sababu utashi wangu umekufa, umeibiwa na shetani. Kwa hiyo nahitaji neema ya Mungu katika hilo. Huyo basi ni mgonjwa, atahitaji msaada kwa kurejeshewa utashi, ndiposa maamuzi yake yaweze kuwa thabiti. Yakobo, nimesema tuandike Yakobo ngapi? 5 mstari wa kwanza. Tasoma Yakobo 5 mstari wa kwanza. Mimi nasema kwa ile ile hali ambayo Mungu alikuwa anazungumza nayo na mimi usiku. Maana alikuwa anaizungumza akiwa na maumivu makali sana. 5:1 mstari wa kwanza na anasema, haya basi enyi matajiri, lieni mkapige yowe kwa sababu ya mashaka yenu yanayowajia. Lieni kwa sababu ya mashaka yenu yanayowajia. Mali zenu zimeoza na mavazi yenu yameliwa na nondo, dhahabu yenu na fedha yenu zimeingia kutu, na kutu yake itawashuhudia, nayo itakula miili yenu kama moto. Mmejiwekea akiba katika siku za mwisho. Angalieni ujira wa wakulima waliovuna mashamba yenu, ninyi mliouzuia kwa hila. Unapiga kelele na vilio vya waliovuna vimeingia masikioni mwa Bwana wa majeshi. Mmefanya anasa katika dunia na kujifurahisha kwa tamaa. Mmejilisha mioyo yenu kama siku ya machinjo. Mmehukumu wenye haki, mkamuua, wala hashindani nanyi. Kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kujua kwake Bwana. Tazama, mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani, huvumilia kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho. Nanyi vumilieni, mthibitishe mioyo yenu, kwa maana kuja kwake Bwana kunakaribia. Tunaona hapa Biblia inatuambia ni jinsi gani ambavyo tamaa na anasa inaweza ikampa mtu, ikamtajirisha mtu. Yaani tunapozungumzia tamaa, tamaa ni chombo ama ni mbegu iliyoko ndani. Sumeiona mashaka ukiitafuta huioni, eh? Itafutie mashaka mahali popote hutaiona. Unakutana na matokeo ya mashaka kwenye moyo unaozurura jangwani. Kwa hiyo jinsi moyo wangu ulivyo ndio matokeo ya mashaka yaliyo ndani yangu. Kwa hiyo siwezi kuiona. Na hata ukiitafuta tamaa ya anasa ndani yangu, kwangu, huwezi kuiona. Utaona matokeo. Kwa hiyo tunashughulika na matokeo ya anasa, ya tamaa na anasa, lakini tamaa na anasa inabakia ndani kama mbegu. Kwa hiyo tunapoona hapa anasema, enyi matajiri, lieni mkapige yowe kwa sababu ya mashaka yenu yanayowajia. Kwa maana kwamba tamaa imekaa ndani ya mtu ikalimbikiza mali ambazo zimekaa ndani na zikaozea humo ndani ya mioyo yetu. Tumewekeza tukifikiri tumewekeza, lakini kumbe ni udhaifu, ni uharibifu, ni vitu vilivyooza vimekaa ndani.
Na anasema mavazi yenu yameliwa na nondo. Wakati nilijiona kwamba niko sawa, kumbe siko sawa. Mimi nafikiri niko sawa, lakini mbele za Mungu siko sawa, kwa sababu tamaa na anasa zimeniondolea kuwa sawa kwangu ama usalama wangu mbele zake Mungu. Anasema dhahabu yenu na fedha yenu zimeingia kutu. Chochote nachokiona kwamba kimesimama katika maisha yangu hakijasimama bado, kwa sababu chochote ambacho kiko nje ya Yesu hakina uzima na hakina uzima tuseme, ama hakina uhai, hakina uhai. Kwa hiyo ndio pale unaambiwa kwamba mtu ajivunaye kuhusiana na mali nje ya Kristo Yesu ni hewa, kwa sababu saa yoyote mali ile inaweza ikayeyuka na mtu yule akajikuta hayuko tena salama. Sasa mtu huyu ambaye ni tajiri aliyejilimbikiza kwa njia ya tamaa, sasa sizungumzii utajiri wa pesa, nazungumzia utajiri wa yale uliyolimbikiza ndani yako ukifikiri ni sawa. Kwa hiyo mtu anaishi maisha ambaye anafikiri yuko sawa na yuko salama, lakini kumbe hayuko salama. Huyu ni tajiri ambaye amejilimbikizia ndani yake, lakini vile alivyoweka ndani yake, sawa ni dhahabu, sawa ni fedha, lakini vina kutu, vimeharibika, vimeoza, vimeliwa, mavazi yameliwa na nondo. Naonekana kwa nje, ndani yangu najiona mimi ni mtu, lakini kwa nje naonekana niko uchi. Aibu yangu inasomeka kwa nje, lakini ndani najiona niko salama ama niko sawa. Ndio haya nayo yasema mahali hapa. Anasema angalieni ujira wa wakulima walio imeliwa na kutu, nimeshuka zaidi, na kutu yake itakushuhudia, nayo itakula miili yenu kama moto. Tunaona kwamba hiyo kutu ambayo imekula ama imekula hizo dhahabu ambazo nimejiwekezea nikifikiri kwamba niko sawa katika maisha yangu, itanitafuna, itakula mwili wangu kama moto. Si unajua kwamba mtu ataenda jehanamu, na kule ni yale ambayo alikuwa anayafanya ndiyo yatakao kuwa yanamtafuna kule, kwa sababu kwa kusudi hilo ndio atakuwa yuko kule. Ndio anazungumzia hapa, anazungumzia mmefanya anasa, anazungumzia mmefanya anasa katika dunia na kujifurahisha kwa tamaa, mmejilisha mioyo yenu kama siku ya machinjo, mmehukumu wenye haki mkamuua, wala hamshindani naye. Anasema nini tunatakiwa kufanya ama jinsi gani tunatakiwa kuwa? Kuvumilia. Dunia inaenda spidi na inapeleka watu spidi, lakini imebeba uharibifu ndani yake. Na huo uharibifu ndio umekaa kama vile bango linatangazia watu, jamani mimi niko, jamani mimi niko, mimi jamani mimi mzuri, jamani mimi mzuri, lakini imebeba uharibifu ndani yake. Lakini anasema nani anayeweza kuvumilia? Leo hii tunaliona hata kanisa tumeokoka, lakini mioyo yetu imekaa katika tamaa na anasa. Yaani mtu kwa nje unamwona kabisa kama vile anasema yuko sawa, anasema ameokoka, lakini ndani moyo unawaka tamaa. Tamaa sio tamaa ya ngono tu, tamaa ya vile vinavyoendelea katika dunia. Kuna watu wanaishi katika wokovu lakini bado wanatamani kuyaishi maisha ya aina fulani. Ni kwamba anaona tu kama vile mbona sana nazuilika, lakini jamani ingekuwa sio hivi. Anafikiri siku moja atakuja kuonekana ama atakuja kukubaliwa kufanya hivyo. Yaani kuna watu wamekaa kwenye wokovu kama mtego, labda kuna siku moja Mungu atakuja kugairi aseme sasa ruksa. Ni afadhali utoke huko na ukakae uvumilie, uishi kama jinsi ambavyo Mungu anakusudia ama alivyotukusudia. Anasema kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tazama, mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani. Mkulima anangoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani. Pando lolote ambalo limepandwa katika tamaa na anasa hakina ama haijabeba uthamani, kwa sababu hakuna uzima wala uhai ndani yake. Na hiyo ni silaha kubwa ambayo shetani anaitumia kuwakamata nayo watu waliookoka. Kanisa limekamatwa hapo, na kanisa linaishi katika tamaa na katika anasa, lakini moyo unakuwa umeshikiliwa, umepelekwa kwenye anasa huko. Lakini mtu anakuja kanisani anaangalia. Ndio unakuta wakati mwingine tunasema, unakuta watu wanacheza. Mimi sijasema tusicheze, tuko huru kucheza jinsi ambavyo mtu anaweza kucheza katika utukufu, unamchezea Bwana. Na Daudi alicheza. Lakini unakuta kuna michezo ambayo tunayoicheza pia kwenye madhabahu, kwenye sifa ambayo sio ya Mungu, sio ya kimungu. Kwa sababu nini? Si ndio moyo uko huko, kwamba mtu huyu moyo wake uko huko, huko huko kwenye disco, huko huko kwenye singeli, huko huko kwenye nini. Kwa hiyo basi yeye huko akifika ndio moyo wake sasa unaanza kujidhihirisha kupitia matokeo ya nje yanayoonekana kwa nje sasa, na kadhalika na kadhalika. Ni mfano ambaye nimeutoa. Ama unakaa mtu unazungumza, mnazungumza, unashangaa mtu anageuka anaanza kuongea vitu vingine, unashangaa huyu wait a minute, unasema nini?
Anakuwa kama vile ameshtuka na yeye, kumbe ndio moyo wake uliko. Lakini tunaambiwa tuvumilie kama mkulima anayevumilia mazao ya thamani. Mazao ya thamani ni yale ambayo hayajachakachuliwa. Mazao ya thamani ni yale yaliyotunzwa. Mazao ya thamani ni yale yaliyomwagiliwa maji. Mazao ya thamani ni yale ambayo yaliwekewa mbolea, yalipaliliwa kwa neno, yalipaliliwa kwa maombi, yalipaliliwa kwa tabia njema, yalipaliliwa kwa lugha njema, yalipaliliwa kwa matendo mema na mazuri yampendezayo Bwana. Kwa hiyo yanakuwa yamepaliliwa, kwa hiyo utavuna katika uthamani huo. Ndio Biblia inasema hapa. Kwa hiyo unaona kwamba shetani ameweka hizo anasa, lakini tunaambiwa tuvumilie kama vile mkulima anavyongojea mazao ya nchi yaliyo ya thamani. Huvumilia kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho. Nanyi vumilieni mthibitishe mioyo yenu. Vumilieni mthibitishe mioyo yenu. Unavumilia ukithibitisha moyo wako haujaenda huko, hauko huko kwenye kuzurura. Moyo wako uko wapi? Una usachi uko wapi? Kwa hiyo katika kuvumilia kwako ndo kutakupa wewe kujua kwamba moyo wako uko bado, uko nao bado. Kushindwa kuvumilia kwako kuna kujulisha kwamba jamaa moyo ashaenda, yuko huko ameshaanza kuokota mapipa na wewe huku ndio unahangaika. Huwezi kukaa na kutulia kwa sababu ukangojea mavuno yale ya thamani. Kwa hiyo tunaona anasema kwa maana kuja, kumbe sauti yangu kali mpaka sina microphone na mimi nasema tu. Kwa maana kuja kwake Bwana kuna karibia. Taarifa ndiyo hiyo, kuja kwa Bwana kuna karibia. Tamaa imemwagwa kila mahali ya anasa ya kila aina. Nimetoa mfano wa pesa kwenye upande wa mashaka, na ukatumike mfano huo pia hata katika sasa. Watu wengi wanakamatwa. Sijasema watu wasichukue pesa, sijasema pesa ni mbaya, ni kwamba ni anasa manini, hapana. Lakini ninazungumzia silaha anazozitumia shetani. Hiyo ni silaha mojawapo, silaha ya wanawake ni mojawapo, starehe ni mojawapo. Kwa hivyo vyote hivyo vinalala kwenye tamaa. Kwa hiyo kama moyo wako umekamatwa na hivyo vitu, basi kuna shida ndani yangu. Aya tatu. Na mimi niachie hapo sasa. Ama nimalizie. Na mseme nyinyi sasa. Nimalize. Amina. Ya tatu ambayo shetani ameweka ni kutokuamini. Kutokuamini. Nimeuliza hivyo kwa sababu hilo nalo Bwana alisema usiku kuhusu hilo. Anasema kuna watu saa nyingine ukiwa unafundisha, kuna watu wanakuwa kama vile wanaangalia saa za moyoni mwao. Kwamba huyu naye mbona anachelewa? Mbona huyu vipi? Mbona huyu vipi? Unakuta mtu alipanga mipango yake, ameahidiana na mtu labda ama nini, atakutana naye saa fulani. Sasa siku hiyo Roho wa Mungu hataki kuondoka madhabahuni. Kwa hiyo mtu anaanza kuhangaika pale, anahangaika. Akaniambia wafungue, waambie, na niseme kabisa sasa. Maana nishauliza habari ya muda, kama ambaye alijua leo anakuja kuchelewa. Maana ameanza kuchelewa tangu Sunday school, alijua anakuja kufanya nini. Asema mtu yeyote ambaye anajisikia ndani ya moyo wake, ili asije akaukatisha ule uwepo wake, polepole aondoke tu aende zake, ila asinungunike ndani ya moyo wake akamzuia Roho wa Mungu asifanye na kutenda aliyokusudia kufanya. Yeye anaweza akaondoka tu na hakuna mtu atamsemesha, maana hakuna mtu yuko jela hapo. Sema kwamba kuna askari polisi. Tuna askari tu wa asubuhi wakati wa kuingia, wakati wa maombi ndio tumeweka askari. Baada ya maombi mtu yuko huru kutoka anakotaka. Ila usinungunike ndani ya moyo wakati Roho wa Mungu yuko kazini. Ukinungunika ndani ya moyo unawazuilia na watu wengine, kwa sababu Mungu unakuta kila mtu amebeba ule urefu na kina alichokwenda huko ndani deep. Na sasa namna ambaye Mungu anang'ang'ana na yule mtu, unakuta Roho wa Mungu yuko anasema shika sasa hiyo kamba. Wengine wako hapo karibu washatoka, lakini wengine bado anahangaika kule chini, shika hiyo kamba sasa, anang'ang'ana naye. Kwa hiyo wewe ukimkatiza, ina maana yule mtu abaki kwenye shimo. Na mkimkatiza anaacha anaenda, si mmesema mtake aendelee. Kwa hiyo nakuta kuna watu wanabaki wameachwa. Sasa akasema ndio maana na asubuhi tulikuwa tumeanza kuimba hapa, nikasema hey, simamisha. Sikujua siku Mungu alikuwa anasema alikuwa anamaanisha nini. Kumbe ni kitu anakuja kufanya leo. Ndio nikakumbushwa, nikasema hapana, hapana, kuna watu ambao bado Mungu anashughulika nao. Wapewe nafasi yao, aseme, afanye, amalizane nao. Akimaliza tutaendelea. Kwa hiyo yule ambaye anaona kwamba ana haraka kwa amani ya Kristo Yesu na hajazuiliwa, Hataonekana vibaya, ila atakuwa amemwachilia Roho wa Mungu aendelee kufanya. Nashukuru nimekumbuka hilo na niweze kulisema na nimelisema, deni limeondoka. Amina. Kutokuamini. Kutokuamini. Shetani anatumia kutokuamini kama silaha. Kutokuamini inatumika sana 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 sana. Kanisa kwa sehemu kubwa tunaishi katika kutokuamini. Waraka wa kwanza wa Yohana utaandika. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 10. Watoto wabebeeni maandazi ya kutosha, ili akiwa Roho Mungu akipitiliza muda wake wapewe maandazi wale. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wanaoshughulika idara ya watoto wapeni watoto wapate double portion. Ikifika wakati Roho Mungu amechelewa chelewa, tusiwaumize watoto pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, anasema waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5, kutokuamini, mstari wa 10, anasema yeye aaminie mwana wa Mungu, yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo, kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe. Sasa tunaona hapa shetani ameweka kutokuamini ndani ya watu, na hapa anasema yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake. Yaani very simple, mimi ni muamini huyo mwana wa Mungu, nina ushuhuda wake ndani yangu. Yaani ushuhuda wa Kristo Yesu utakaa ndani yangu daima. Lazima nitakuwa na kitu cha kushuhudia kuhusu yeye. Kwa sababu gani? Atakuwa ni mtendaji ndani yangu kupitia Roho Mtakatifu. Sitakuwa na shuhuda za vipindi. Ushuhuda sio lazima niseme, lakini nitakuwa na kumshuhudia kila siku kwa sababu namuona akiishi na kutenda katika maisha yangu. Lakini sasa shetani amejua hilo, ndio akaondoa kuamini ndani ya watu kwamba watu tunaishi pasipo kumwamini. Anasema asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo, kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia. Mungu amemleta Kristo Yesu kuja duniani, kuja kutusimamisha sisi na kutuondoa katika uharibifu. Tunaposhindwa kumwamini ni kwamba tumeuondoa ule ushuhuda, tumekataa ule ushuhuda, na kutokuamini kunazaa manunguniko, kunabeba manunguniko. Ndio maana kanisa leo linamnungunikia Mungu kila itwapo leo. Kwenye maombi tunamnungunikia, katika mazungumzo tunamnungunikia. Tunamnungunikia kwa sababu kila mmoja anazungumza kuhusu kile ambacho hakijawezekana kwake, kwa sababu hakuna kilichowezekana kwake hata aweze kuzungumza. Kilichowezekana ndio ushuhuda huu anaosema hapa. Anayemwamini mwana anao ushuhuda ndani yake. Ushuhuda ulio ndani yangu utanipa mimi kusema nini? Utanipa mimi kufanya nini? Kile kinachotoka ndani ya moyo wangu ndio kinadhihirisha kwamba ndani yangu kumebeba ushuhuda ama kumebeba manunguniko. Kwa sababu manunguniko ndio yamejaa. Kila mtu aliyeokoka anazungumza habari za kushindwa alivyoshindwa. Na watu tunafikiri kwamba ni sifa. Si sifa. Sio sifa hiyo. Sio sifa. Bali ni kutafuta ushuhuda ukae ndani yangu ili manunguniko yaondoke ndani yangu. Katika maombi manunguniko yaondoke. Ndio pale huwa anasemaga kwamba inafika wakati mimi nitaacha kumnungunikia Mungu kwamba sina cha. Kwani wana wa Israeli mpaka wakapewa mana nini? Si ni manunguniko? Kwani waliomba, walinungunika. Manunguniko ndio akamfanya Mungu awape mana. Kwa hiyo sasa ni nini? Kwa ajili ya tumbo lao, chakula chao. Sababu walinungunika kule, mbona kulikuwa na vitunguu saumu tulikuwa tunakula, ndio mambo gani haya sasa Musa? Ndio Mungu akasema haya, haya nitawapa na kware, na wakakabwa ko wakiwa bado wanakula kware kabla hajaingia kwenye tumbo. Kwa sababu gani? Walinungunika. Kwa sababu gani? Hawakuubeba ule ushuhuda. Ushuhuda gani hawakubeba? Bwana alisema nini walipokuwa wanatoa Misri? Ule ndio ulikuwa ushuhuda wao wa kutembea nao. Na Bwana amesema nini na sisi katika ahadi yake kwetu? Ile ahadi ndio mimi nanipa mimi tumaini la kumwamini yeye na kusimama na yeye. Leo hii tunahangaika sana, na ndio maana tunashindwa hata kusimama katika yale yanayotustahili kusimama kwayo na kuyafanya. Kila mmoja amebaki kuomba mkate wake.
Kila mmoja amebaki kuomba ugali wake, kila mmoja amebaki kuomba nguo zake, kila mmoja amebaki kuomba kazi yake, kila mmoja amebaki kuomba fedha kwa ajili yake. Nani anasimama kwa wale ambaye hawana? Hamna. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hakuna ushuhuda ndani ya hawa watu. Lakini ushuhuda ukikaa ndani ya hawa watu ama ndani yetu sisi kama kanisa, tutaomba kwa ajili ya wale wanaoshindwa, tutaomba kwa ajili ya wale wasiokuwa nao, tutaomba kwa ajili ya wale ambao wako kwenye dhambi, tutaomba kwa ajili ya wale wanaoishi katika mazingira magumu, tutaomba kwa ajili ya watima, Mungu aweze kuwapa, maana wale ndio wahitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba hao walipewa mana kwa sababu walinung'unika, na ndio maana mtu anaomba ananung'unika, akipewa huyo kware anashangaa shetani yuko kwenye kona anamsubiria, anamkata kona. Alibarikiwa, alitoa ushuhuda leo, kesho analia tena, kwa sababu hakuna ushuhuda ndani yake. Ushuhuda sio wa kile Mungu amefanya, ushuhuda ni kile alichosema. Yaani mwanzo ndio hubeba ushuhuda wa mwisho, yaani wa matokeo ambayo ndio yanakuja kushuhudia kile ambacho Mungu alisema. Kwa hiyo taifa la Israeli lilipopoteza ushuhuda wa mwanzo, lilipoteza kila kitu. Safari yao ikawa ngumu sana. Na leo kanisa linakuwa safari ngumu kwa sababu ya kutokuamini. Kwa hiyo taifa la Israeli wakaingia kwenye fungu la kutokumwamini Mungu aliyewatoa nchi ya Misri, akafanya miujiza pale bahari ya Shamu, wakaona kwa macho yao bahari na katika, alafu bado wanaendelea wanamnung'unikia Mungu. Na leo kwani ni mara ngapi? Hata ni mara ngapi mtu anaomba Mungu anampa, lakini pamoja pia akimpa kesho atanung'unika tena. Ili mradi tatizo lake la wakati huo ni lengine, atakuja mbele zake kwa kunung'unika. Moyo ukiwa umejaa mashaka tele na moyo ukiwa umebeba tamaa ya kile anachokitaka. Kwa hiyo anafika mahali anaomba lakini hamwamini Mungu. Kwa hiyo katika kuomba na kutokumwamini Mungu ni kunung'unika na kulalamika. Twende kwenye kitabu cha Hesabu. Ni kunung'unika na kulalamika. Hesabu sura ya 13. Ukibeba ushuhuda wa Kristo ndani yako, maombi yatabadilika. Maombi yangu yatabadilika. Lugha yangu itabadilika. Hata nyimbo zitabadilika.